Habari za siku mtazamaji wa NEC TV, ni siku moja baada ya siku ya maadhimisho ya Eid el Hajj. Nitakupitisha katika magazeti ya siku hii ya leo ili kuona yale yaliyojiri na kupewa uzito wa juu, lakini kubwa likiwa ni hilo la maadhimisho ya sikukuu ya Eid el Hajj. Mimi ni Margaret Chambiri. Mtazamaji wa NEC TV, naanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa inasema viongozi wahimiza amani Eid el Hajj. Na habari picha inayoambatana na habari hiyo inaonyesha mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam wakiswali sikukuu ya Eid el Hajj ni katika viwanja vya Msikate Tamaa Vingunguti Ilala jijini Dar es Salaam hapo jana. Habari nyingine inasema DCI apigilia msumari sakata bosi NIDA. Lakini pia kuna habari inasema wabunge wataka uhakika wa umeme treni ya SGR. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti Mwananchi, urais wa Donald Trump watikiswa mahakamani. Habari nyingine, Shehe Jongo awapa neno zito Waislamu. Lakini pia kuna habari picha ile ile inaonyesha waumini wa Kiislamu wakiswali swala ya Eid el Hajj iliyofanyika viwanja vya Sikati Tamaa Vingunguti jijini Dar es Salaam jana. Habari nyingine inasema CHADEMA haina mpango wa kususia uchaguzi wowote. Hizi ni habari katika gazeti Mwananchi. Gazeti Nipashe, bunge laingiwa hofu umeme reli mwendo kasi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mbiu ya amani ya tawala Eid. Hii ni habari ambayo imetawala katika magazeti ya siku hii ya leo. Na habari picha hapa inamuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Ali Mohamed Shein akihutubia sherehe za Baraza la Eid el Hajj iliyofanyika katika skuli ya sekondari ya Kizimkazi Mkunguni mkoa wa Kusini Unguja jana. Ni habari katika gazeti Nipashe. Gazeti la Uhuru, bunge laja na maagizo 7 kwa shirika la reli. Habari nyingine inasema BAKWATA ya wageukia waumini wanaohodhi mali kinyume. Habari nyingine ni kauli ya Dr. Shein inasema fanyeni kazi halali mkuze uchumi. Lakini pia habari picha hapa inaonyesha waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Dr. Hussein Mwinyi akiagana na mashehe baada ya swala ya Eid el Hajj katika viwanja vya Msikati Tamaa Vingunguti manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam hapo jana. Ni habari katika gazeti la Uhuru. Mtanzania, watu 700 wa virusi vya ukimwi watoweka. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ujumbe wa amani watawala Eid el Hajj. Ni habari ile ile ambayo imejitokeza katika magazeti mengi. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonyesha waziri wa ulinzi Dr. Hussein Mwinyi akishiriki katika swala ya Eid hapo jana. Ni habari katika gazeti Mtanzania. Gazeti Rai, mamilioni ya ada yapotea chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na habari picha hapa ikimuonyesha waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako. Hii ndio habari kuu katika gazeti la Rai. Gazeti Citizen, habari inasema kuchelewa kutekelezwa kutolewa kwa maamuzi kwachelewesha mradi wa umeme. Lakini pia hapa kuna habari picha ikionyesha waumini wa dini ya Kiislamu wakiswali swala ya Eid hapo jana. Hii ndio habari kubwa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mpango, huyu ni waziri wa fedha apuuza maagizo na atembelea mikoa ya Lindi na Mtwara. Hili ni gazeti la Citizen, habari zilizopo katika gazeti hili kwa siku hii ya leo. Gazeti Daily News ni ile ile, wakati wa Tanzania wakiungana na waumini wengine duniani kusherekea sikukuu ya Eid el Hajj. Amani na umoja ndio ujumbe uliotawala hiyo jana. Habari nyingine inasema China yaichagua Tanzania kuwa mshiriki mkuu katika maonyesho ya Expo 2018. Hili ni Habari hizi ni habari katika gazeti la Daily News. Gazeti The Guardian, habari kubwa inasema uzeni miundombinu chakavu ili mwanze upya. Hii ni kauli, ni wito umetolewa kwa shirika la reli nchini TRC. Lakini pia kuna habari ile ile ya ujumbe wa amani kutawala wakati Waislamu wakisherehekea sikukuu ya Eid el Hajj nchi nzima. Lakini pia kuna habari nyingine hapa ni kutoka kule DRC Congo, inasema Congo yaidhinisha majaribio mapya ni katika kutafuta tiba ya ugonjwa wa Ebola wakati matukio ya vifo yakiendelea kuongezeka. Ni habari katika gazeti The Guardian. Mtazamaji wa NEC TV, nikupitishe katika habari za michezo kwa ufupi, nikianza na gazeti hili la The Guardian. Habari kubwa ni kuhusiana na mechi ya Yanga na Mtibwa Sugar ambayo inasema Yanga ya jizatiti ni katika kutafuta ushindi katika mechi hiyo. Lakini pia kuna nikija kwenye gazeti la Daily News, habari kubwa ni ile ile ya msimu wa ligi wa anza kwa kishindo. Lakini pia kuna kauli hapa ya waziri wa habari Dr. Mwakyembe anasema Serengeti Boys iko vema kukabili mechi za mabara. Hii ni kauli ya Mwakyembe. Mtazamaji wa NEC TV, gazeti la The Citizen, michezo ni biashara mbao za shinda wakati ligi ikianza. Ni habari katika gazeti la The Citizen. Gazeti la Rai, ligi kuu 2018-19 yaanza kinyonge. Hii ndio habari kubwa ya michezo katika gazeti la Rai. Gazeti Mtanzania ni kauli ya Yanga yasema Mtibwa watatutambua. Hii ndio habari kubwa inayotawala katika gazeti Mtanzania upande wa michezo. Gazeti la Uhuru, Simba Sports Club yajazwa milioni 285. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ngoma bado hakieleweki ligi kuu. Hii ni habari za michezo katika gazeti la Uhuru. Gazeti Nipashe, Yanga Mtibwa mechi ya kujuana, Makambo awapa jeuri, Katwila amwambia Zaheri CCC Waarabu subirini leo. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti Mwananchi, Mtibwa wampotezea Makambo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema kocha mkuu Serengeti Boys atoa neno, na habari ya Arsene Wenger atajwa Old Trafford. Hii ni habari ya michezo katika gazeti la Mwananchi. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nihitimishe kwa habari za michezo katika gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ni ile ile ya Yanga Mtibwa hapatoshi hii leo, lakini pia kuna habari inasema kocha Serengeti hamhofii yeyote. Ni habari katika gazeti la Habari Leo, habari za michezo. Mtazamaji wa NEC TV, na mpaka hapo ndio nimefika mwisho wa mapitio ya magazeti kwa asubuhi ya leo. Nikutakie Alhamisi njema.